Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa. Historia ya kweli ya kijana Taufik Abdallah maarufu kama Pochi Nene kutokea Mombasa nchini Kenya, ambaye yeye pamoja na familia yake maandalizi ya biriani ya siku ya sikukuu ya Eid al-Adha yaligeuka na kuwa biriani ya msiba wa Taufik Abdallah ambaye aliuawa kinyama kwa kumiminiwa risasi na watu wasiojulikana.
Nahuzunika sana mimi rohoni mwangu jambo kama hili.
Matukio kama haya kwa nchi ya Kenya yamekuwa kishamiri na kutokea mara kwa mara kwa vijana kama hawa wa Kiislamu kuuawa na watu wasiojulikana katika mazingira ya kutatanisha na kuwaacha ndugu, jamaa na marafiki wakiwa na simanzi na huzuni kubwa ya kuwapoteza mara kwa mara vijana wao na wapendwa wao pasina kujua haswa kosa lao linakuwa nini katika maisha haya.
Nahuzunika sana mimi rohoni mwangu jambo kama hili.
Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu. Usisahau pia kulike na kushare pia, kwani haya yote ni katika kuonesha upendo. Mimi ni Hassani Yusuf. Kijana mdogo Taufik Abdallah mwenye umri wa miaka 27 alimiminiwa risasi asubuhi ya kuamkia siku ya Eid al-Adha. Inasemekana wakati akiwa anaenda au anatoka katika swala ya alfajiri katika maeneo ya barabara ya Kuze, eneo la mji wa kale, kaunti ya Mombasa nchini Kenya.
Leo asubuhi niko usingizini, nimepata simu ya kuwa mtoto wa ndugu yako ameuliwa. Nikatoka mbio kuja kujulia, nikija naona amepigwa risasi. Nikamuona kwa macho yangu amepigwa risasi kadhaa. Ni jambo la kusikitisha sana kwa kitendo kama hichi kilichotokea. Mpaka sasa mama yake hata hafahamu kitu kwa ile kitu kilichomfika hivi sasa. Ni huzuni kubwa sana imetufika, siku tukufu, siku kubwa sana kwetu, lakini tumepata msiba.
Salma Hemed kutoka shirika la kutetea haki za binadamu Haki Afrika amewanyoshea vidole jeshi la polisi kwa uzembe na kubainisha mtazamo wake kwamba huenda jeshi la polisi likawa linahusika kwa sababu eneo la tukio ni jirani kabisa na kituo cha polisi. Lakini pia kama polisi hawahusiki, basi polisi watoe taarifa kwa wahusika wanaofanya vitendo hivyo, na akiweka wazi kwamba zipo CCTV kamera katika maeneo haya ambazo huenda zikatumika na kutoa taarifa sahihi ya wahusika waliohusika katika mauaji ya kijana huyo Taufik Abdallah, kijana mdogo mwenye umri wa miaka 27 maarufu kama Pochi Nene.
Tunajua wenye kutumia risasi ni mapolisi. Tunajua wenye kutumia gun na bullets ni polisi. Iwapo Taufik ameuliwa na bullets ambazo zimemshoot, then our assumption, the first thing is, are the police? Yes. Na ikiwa si polisi na ni wahalifu, then polisi watuambie ni kina nani. Kuna CCTVs, kuna eyewitnesses, kuna police station ambayo iko a few meters away. How can criminal gangs get into Old Town? Tuko na Central Police Station, wapite all the way waende bila kushikwa. If these are not the police, we don't buy these stories. Na kile sisi tunachotaka ni haki itendeke. If police are really serious about this, every other day kuna cases in Old Town, then they will go and get the CCTV footage. Watachukua hizo cartridge ambazo ziko, because kuna zile ambazo zina serial numbers, and from there we want to know who did this, because we've had enough. Today is Eid, for God's sake. A Muslim boy haendi kuswali Eid. Familia yake badala ya kula biriani ya Eid, leo wala biriani ya mtoto wao ambaye kwamba amefariki, kijana wa miaka 27. This is too painful.
It's too painful to bear. So what we want is whoever it is ambaye amefanya hiyo, serikali ichukue hatua mwafaka. We don't want to evoke any emotions kwa vijana. We know kwamba the next thing watakuja kushikwa waliomo na wasokuwamo in Old Town. Msako utaanza leo usiku and we are not ready. When a violation has happened, other human right violations itokee. We are not ready.
Moshid Abdallah ni wakili ambaye amekemea serikali kufumbia macho na kupuuza visa vya mauaji katika mji wa kale licha ya visa hivyo kuongezeka kila uchwao.
Mkazi wa Old Town, nimekuwa pale mapema, na kitu ambacho naweza kusisitiza, idara ya usalama ifanye uchunguzi wa kina, tujue hasa huyu kijana ameuliwa na nani na sababu ni nini, kwa sababu kuna speculation nyingi sana sababu za yeye kuuawa, na si mara ya kwanza vitendo kama hivi kutokea. Na problem ni kwamba kuna speculation kwa sababu hakuna conclusive investigations zinafanywa. Kama miezi miwili mitatu iliyopita, a high profile MP aspirant alitiwa risasi sehemu za Chuda, na mpaka leo hatuna habari yoyote, taarifa yoyote kuhusu nani muhusika na investigation imeendelea wapi. Na pasipokuwa na investigation halafu kukawa na prosecution, siku zote hizi war zitaendelea na watu watapoteza maisha yao, na itafika time hapa kila mtu ataanza kuchukua hatua kwa mikono yake. Idara ya usalama mimi naelewa kwamba iko perfect in terms of investigative ability. Kwa hivyo ni waangalie, wasione kwamba watu kwa sababu ni township ya Old Town wakaona kwamba ni mahali ambapo hapana maana kufanyiwa kazi yoyote, because that I believe is the attitude. Kwa hivyo wafanye bidii, wajue who is the culprit and they take action and they tell people action gani imechukuliwa and who is the person who is taken into custody na kushtakiwa.
Yamekuwa ndio maisha ya baadhi ya Wakenya katika maeneo ya Mombasa. Mara kwa mara matukio kama haya ya vijana kama hawa wa Kiislamu kuuawa huku polisi wakidai hawawatambui wahusika yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara, na sasa imekuwa ni orodha ndefu ya vijana waliopoteza maisha na kuacha familia, wazee wao waliokuwa wakiwategemea wakiwa na majonzi na simanzi na kukosa pa kushika, kwani vijana hao ndio mara nyingine hukuta ni tegemeo lao la baadaye. Jeshi la polisi nchini Kenya bado linaendelea na uchunguzi na huenda hivi karibuni wakatoa taarifa rasmi kuhusiana na tukio hilo na matukio mengine kama hayo. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Allah wape subra wale wote wanaoguswa na majanga kama hayo.
Nahuzunika sana mimi rohoni mwangu jambo kama hili.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.